Namshukuru Mzee Rutabingwa kwa kutufikisha hapa leo. Mzee wa analog, umemaliza karibu yote tuliyotaka kusema na mama hapa. Tunakushukuru sana kwa neno zito ulilotoa. Asante sana. Kufuatana na alichosema kijana wetu Godfrey hapa, baada ya huku na kule kwa miaka 10, alipomuona mwenzake hapa tu basi alishtuka moja kwa moja akajua hapa nimefika. That was love at first sight, na kama ilikutouch that much Godfrey, it means you're on the right track. Congratulations. Uwazi na ukweli katika kila kitu, na vile vile kuna eneo moja sijui kama uwazi unawezekana. Upande wa fedha sijui kule Bukoba ikoje. Sijui kama mnaweza kutumia pochi moja. Uchagani ninajua, lakini hilo nawaachia Roho Mtakatifu awasaidie, sisemi chochote. Sasa mmekutana ukubwani, watu wazima, mmelelewa katika mazingira tofauti, kila mmoja na watu wake waliomlea kule, anawafahamu zaidi. Joyce unafahamu wa kwako, Godfrey wa kwako, mmekutana mkiwa watu wazima. Kama alivyosema mzee pale, kuna a lot of patience required, uvumilivu mkubwa sana. Kuna lots of checks and balances ambazo lazima zitumie. Ukipita mjini huku Dar es Salaam na kwingineko, utaona magari yameandikwa kwa Kiarabu, inna Allah masabirina. Tafsiri yake ikiwa kwamba Mwenyezi Mungu siku zote yuko na wale wenye kusubiri, wasiokuwa na haraka wale. Na wewe hukuwa na haraka, umesubiri miaka 10. Hongera sana Godfrey. You are a great guy. Basi uendeleze uvumilivu huo. Na umesoma vizuri, you are a pilot. Kule you are an information technology expert kwenye hospital issues. Na umekaa kwenye ile nchi yenye exposure nyingi. Kwa hiyo una ujuzi wa kutosha. You must be very much streetwise because of the exposure. Tumia hii exposure sasa katika kulea familia yako na kadhalika. Na kuna maneno matatu naomba kidogo mnivumilie vijana wangu muweze kuyapata. Akija mwenzio amechoka, mambo mengi mjini, mambo mengi mtaani na Marekani zaidi, kuna stress sana. Basi kumbuka kumwambia pole wakati anaingia. Iwe ni ya Godfrey au ni ya Grace, wote mtakuwa mmechoka wakati mmoja au mwingine. Ili neno pole huwa linasaidia sana. Lina recharge system, mambo yanaendelea. Neno jingine, ukipata kitu chochote kutoka kwa mwenzio, kumbuka kusema asante. Inampa mwenzio courage ya kufanya tena jambo jema. Na tatu ambalo ni gumu sana, mkumbuke kuambiana samahani pale mnapokoseana. Apology kwa imani inakuwa ni ngumu sana, lakini na help kweli. Just to say I am sorry inaondoa matatizo mengi sana. Kwa hiyo na hilo naomba pia mlitumie vile vile. Na mwisho kabisa, kweli kwenye ndoa mko watu wawili, lakini nyumba in practice huwa inakuwa ni ya mama zaidi kuliko baba. Malezi yanakuwa ni ya mama zaidi kuliko baba. Watoto wanakuwa karibu zaidi na mama kuliko baba, kwa sababu mzee anahangaika hangaika sehemu nyingi. Sasa mama, shika usukani vizuri uweze kuwaongoza wale watoto mtakaojaliwa vizuri, ili nyumba isimame kama ilivyosimama nyumba hii ya Mzee Ngarauo ulikotoka, imesimama miaka mingi. Na tunaambiwa kwamba baba ndiyo kichwa cha nyumba, lakini ukweli ni kwamba kichwa hakiwezi kufanya kazi bila shingo kuzunguka. Mama ndiyo shingo ya nyumba. Kichwa hakiwezi kufanya chochote bila shingo. Kwa hiyo mama, tafadhali ukae kwenye nafasi yako binti yetu kikamilifu, uweze kuongoza familia yako.